Tarehe 16th of December wire mesh yangu iliibiwa nyumbani. Dadi nikakuandikia message nikakwambia nimeambiwa na madhi wire mesh imeibiwa. Ilifuatiliwa mpaka ikaenda ikapatikana inaenda kupimwa huko Kanyoro, ikatakatwa iwe sijui ni scrap. Huyo alifuatilia ni my sister, alikuwa amepigwa na mama akaambiwa hiyo mesh ya sister yako imeibiwa, sasa sijui kutakuwa aje. Wakati mi madhe alinipigia sikupata shida, nikasikia tu kuomba, nikasema si mimi mtoto wa nabii Meja, hakuna kitu yangu itawahi potea. My sister aliona kijana akiwa anang'ang'ana na wire mesh akiwa hapo Getebene kwa kazi yake, na yeye ilikuwa inaenda na bonda bonda, na yeye akachukua bonda bonda yake akaifuatilia. Hawakuwa anajua kama wanafuatwa, akafuatilia mpaka akakuta ikafika huko Kanyoro, ilikuwa inaenda kupimwa huko. Kufika huko my sister akasema hiyo wire mesh isipimwe, naita mwenyewe anakuja saa hii. Akaanza kusumbuliwa, kwani wenyewe wako wapi? Akasema, akawaambia hao wanatoka Kirimaiko na mtawangojea hata ikifika ni saa 3 mtawangojea wafike. Saa hiyo ilikuwa ni saa 1 hivi na nusu. Tulifika huko kitu saa 2:30 na my brother. Wire mesh tukakuta iko safe. Kijana akachapa vizuri. Tukamwambia, my brother akasema tumpeleke court. Nikamwambia mwe bro, mambo ya court hakuna mtu ataweza kufuatilia, tuko na kazi mingi. Wacha huyu kijana abebe hii wire mesh arudishe mahali alitoa. Kuchukua wire mesh akaenda, vile alikuwa amechapwa, sijui hata alikuwa anatoa wapi hiyo nguvu yote ya kubeba. Akabeba wire mesh kurudisha, kufika pale kwa Mwirari pale Andambe huko, kuna vijana wanaosha maroli hapo, wakaona huyu ni mwizi na alikuwa ameiba hii kitu, nao wakapanda wakamcharaza vizuri. Kukaa chini akaamka tena, huku anachapwa na my brothers na wengine, alikuwa anarudisha. Sasa kufika Ngonyi Market, tulikuwa tumewachwa nyuma kidogo. Aliwachilia wire mesh. Dadi alikimbia naye nyuma yake akaona my brother naye amemfuata. Mwingine akamwambia wewe ndiye huyo atakufuata, ukishikwa na huyo utakufa. Na alikuwa anangojea sababu kwa barabara tulikuwa tunaonekana ati huyu ni mwizi na vile anasumbua wengine huko nyumbani. Kukimbia kuangalia nyuma akaona my brother anamfuatilia, akapinduka hivi akacross barabara akajiingiza yeye mwenyewe police post.
Sasa niulize swali. Tayari wire mesh yako imesharudi.
Nilikuandikia message na nikakutumia kadhabihu. Na nikakwambia ombea huyo kijana afungwe kabisa, amesumbua watu, hata mandizi ya madhe anakaa yakiibiwa tu hivyo, ameiba sufuria za bibi ya my brother na pipes za maji, matangi ya hapo nje anamwaga maji anaenda nayo. Kijana alifungwa. Sasa Wednesday Wamesh tulichukua police station, aliitiwa na askari, mimi niliitiwa na askari. Kijana naye amefungwa hii kifungo ya kuenda kuripoti kwa chief huko Mvimbiri every day for one year. Sasa nasema hiyo imetosheka na nimeona huyo muujiza na meshi yangu dadi imerudi.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi tena. Hallelujah.
Hallelujah.
Mmoja wa mwisho, mmoja wa inaanzia praise the Lord ama Bwana Yesu asifiwe.
Kagendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina naitwa Alieti Kagendo kutoka Gatunga. Nilikuja hapa na uchungu mwingi mno rohoni. Wao watoto wangu wa mapacha, mmoja alikuwa anahitaji operation na mahali mali ilikuwa inatoka kwa tumbo inaenda kwa sehemu ya siri imefungana.
Pigia Yesu makofi.
Ala,
Yaani imeshafungana
amefungana kabisa
kabisa.
kabisa juu baba yake aliniachanisha akakataa kunilipia kadi, nikakaa na masozi mpaka nikaenda huko kanisa hii yenye nimefunga kilemba, mmoja akafungana, yule mwingine akabakia. Alafu Jumapili huyu naye, huyu msichana ako hapa, naye alikuwa na shida ya kuandika hesabu. Wakati ulimnusia maji, ile mkono ilipata nguvu. Vijana wangu wale wako pale Preston na Brian wametoka Smolateo, walikuwa wafungwa. Mmoja akafanya plumbing, ule mwingine welding. Kuna nini site inajengo huko ya sijui inaitwa ya ndani. Walikuwa wanaenda kazi huko wanakataliwa, lakini Monday Yaani ni wao walitanguliwa kuchukuliwa.
Pigia Yesu makofi.
Yeah.
Hey! Huyo mama ako na ushuhuda kama 3 5 zimefuata.
Zimefuatana.
Mtoto wake maji ambayo ilikuwa kwa tumbo, hiyo shimo imefanya nini?
Imefungana.
Mtoto wake hakuwa mkono wake hakuwa na nguvu angeandika. Lakini sasa mtoto wake amefanya nini?
Amefunguliwa.
Watoto wake ambao walikuwa wafungwa baada ya kuachiwa walikuwa wanaenda kupewa kazi wanakataliwa. Baada ya kuwasha kando Sunday, favor ya Bwana Yesu ikakuja.
Favor of Jesus came.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Jana baada ya service nilikuwa nimeumwa sana na kifua, na tena huku nyuma nilikuwa ninasikia kitu kali natembea. Baada ya service hapa jana nikapata miujiza, nilipona permanent.
Pigia Yesu makofi. Hapa niende kwingine.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa John Kiren kutoka Tigania. Mimi ni yule kijana alikuwa na uvimbe sehemu ya siri wakati ulikuwa uko Mkovu, na nilipona.
Pigia Yesu makofi. Unakumbuka nikimwombea tukiwa Nkobo uvimbe sehemu ya siri?
Ndio.
Akiwa ako na kamchichana kafupi. Nikamwambia malaika amesema afanye nini?
Achana.
Mliachana? Uvimbe uliisha? Kabisa?
Kabisa.
Kabisa?
Kabisa.
Pigieni Yesu makofi.